Hapana brother, yani ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi. Kwa hiyo bado tusivunjike moyo, washabiki, wanachama wote tuendelee kuwapa moyo, kuwatia moyo wachezaji wetu. Bado ligi ni mbichi. Kwa bado tukaze buti.
Lakini unaridhishwa na performance ya Simba?
Kufungwa naam.
Performance inakuridhisha?
Kabisa, mimi sina deni, siwadai wachezaji wangu. Isipokuwa tu leo Kayoko asi ametuuza. Refa leo mimi nalia na refa. Na kwa nini? Yaani narudia tena, kwa nini refa huyu huyu? Dabi ya nne refa huyu huyu. Mimi nalia na refa. Huu mpira unachezeshwa. Refa ndo, yani refa angechezesha mpira kihalali, ila mpira hajauchezesha kihalali.
Mwamba Lusaka Chama anaingia attempt yake ya kwanza inasababisha bao. Imekuumiza kama mchezaji wako wa zamani ambaye hajawahi kuwa na makali sana kwenye dabi?
Hapana, hajaniumiza wala hata hajanitisha. Hajaniumiza. Ile ni yani ni kama tu hata mchezaji yoyote angecheza. Kwa hajaniumiza Chama. Yeyote tu ingetokea vile, Chama hajaniumiza, yani sina chochote na sina chochote cha kufanya niweza nikasema Chama nitamkumbuka. Hapana. Mimi ninachojua wachezaji wangu wako vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri.
Ateba alitamba sana kabla ya mchezo wa leo. Bato yake na Baka.
Amepambana.
Missing amepambana.
Amepambana Ateba. Amepambana sana kadiri ya uwezo wake. Na hata kama ulikuwa unaangalia mpira, Ateba ndo alikuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa kukabwa na watu wengi. Ateba alikuwa anakabwa sana na watu wengi. Hata hivyo amepambana. Anazidi nguvu, naona kabisa anachezewa, mara anachezewa foul, kapambana. Simdai, yani hatuna shida wachezaji wetu.
La pointi 5 dhidi ya Yanga. Unalizungumzaje kwa upande wako?
Hiyo gap ni kawaida. Ni kawaida sababu ligi kama vile vile nilivyosema, ligi bado mbichi.
Mechi ya tano jamani, sita.
Ligi bado mbichi. Kwa hiyo sisi hatuna sababu wana Simba wenzangu tukate tamaa. Ligi bado mbichi. Tuendelee na safari. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema bado pale pale, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Sasa kwenye safari ambayo mnayo mbele hapa kombe la shirikisho, timu yako inapocheza kwenye mchezo wa leo,
Inatushawishi.
Timu yangu inatusawishi kwa kweli. Hata ukiangalia performance zao bado wachezaji wangu wako vizuri. Sema tu imetokea kama hivi. Naendelea vile vile, nalia tu na referee hajafanya yani alichokifanya mwenyewe, nahisi hata akienda kulala atajiuliza mara tatu tatu.
Asante refari.
Na kwa nini tunarudia pale pale? Kwa nini huyo huyo referee huyo huyo dabi ya nne? Kwani marefari wengine hawapo?
Na kila dabi yanatokea makosa.
Na kila dabi makosa hayo hayo, kila dabi yeye.
Yanatokea makosa hayo hayo.
Kwa nini Kayoko? Kayoko ana nini?
Yaani kibinadamu
Refa yuko peke yake, refa yuko peke yake Kayoko.
ana kitu gani special kuliko
Si tunalia na yani refa, si tunalia na refa.
chama cha marefa kimeisha?
Kibinadamu mtu akikosea 20% kakosea, akikosea 70% maana yake huyo ana matatizo.
Kila siku yeye Kayoko, kila siku yeye.
Fai.
Kwa nini? Wacha
iliyopita jeshi ya risasi sio Kayoko.
ni kweli ya kisasi, ila pia mechi ya kisasi imechezeshwa. Ya kisasi ila imechezeshwa. Imechezeshwa.
Shukrani sana.
Mwandishi, tukuulize swali lakini kwa wewe ulioko nje ya mchezo, sisi tulikuwa ndani ya mchezo, replay hamna, video za marejeo hamna ndani, si ndio? Kwa wewe ulioko nje najua kuna vitu umefuatilia. Ya Kibu ni penalti sio penalti?
Mimi pia nilikuwa uwanjani, replay ilikuwa nimeangalia mechi.
Ulikuwa uwanjani. Ila kuna vitu umeangalia. Kuna vitu umeangalia mechi. Ni penalti sio penalti?
Mwamuzi akaamua.
Kwa sasa hivi tunajua kwa nini Egypt wanafanya kile kitendo cha kutoa referee nje aje kuchezesha dabi. Tunajua hicho kitu kwa nini wanakifanya. Kinachosababisha marefari wanatoka nje. Marefari wa Tanzania kila siku wanafanya makosa, ni wale wale wanafanya makosa. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu tunaona uwanjani. Wanakuja wanachezesha, kesho yake makosa. Bodi ya ligi hatujui wanaenda kukaa wanawaambia nini marefari wa kwetu. Kila siku kwa sababu gani? Kila siku Kayoko makosa anayofanya ni yale yale. Yaani ukiangalia kosa lile Kibu anatunyima penalti hivyo hivyo, ilikuwa penalti ya nani ile? Ya mechi ya 1-0 tena. Ile leo tena penalti. Makosa ni yale yale, marefari wanatusumbua.
Kwa hiyo unatamani tuwatoe nje sasa au mchezo upelekwe nje?
Tulikuwa tunaona kwa maono ya Egypt, wao walikuwa wanaona kwamba dabi ichezeshwe na marefari kutoka nje. Kwa sababu gani? Anajua mtoto akizaliwa Egypt mmoja lazima atakuwa kwenye dabi, huwezi ukakosa watu wawili. Atazaliwa Tanzania, Kayoko anaweza akawa ni Yanga.
Hawezi kuwa Simba.
Na inawezekana. Huoni makosa? Huoni makosa wewe? Kwa nini asikosee kwetu? Kwa nini asikosee Simba? Akosee Yanga tu? Wapi?
Shabiki gani anatokea Yanga anamlaumu?
Yani mwamuzi nani?
Shabiki yupi wa Yanga anakuja analaumu kwamba oh, sijui Kayoko kachezesha mpira vibaya tokea game iliyopita na game hii nani?
Mwandishi
Kuna muda tufikirie. Kuna muda tufikirie, tunaita ligi yetu ligi ya sita kwa ubora, sawa? Ila kuna vitu vinatunyima ule ubora. Still tungekuwa namba 5 namba 4 sasa hivi. Ila kwa makosa ya marefari, hii ligi mechi ya leo nadhani inafuatiliwa na mashabiki wangapi
Kutoka nje ya Tanzania.
kutoka nje hapa? Achana na sisi ambao tunakuja uwanjani tunakuja kufuatilia mechi, au uko nje ya Tanzania ambao hao wanayetupa renki kwamba namba 6 ligi kwa ubora namba 6 Afrika, kwa wangapi huko wanafuatilia,
Na usisahau marefari wanaochezeshaga hii mechi ndo wanaonwa na Afrika nzima, na ndio maana wakiwa kwenye mashindano ya CAF kiukweli hata kushika kibendera huwa hawashiki kwa sababu ya uwezo wao.
Sasa
Mimi ninachoshauri TFF wasifikirie tu kufungua akademi za wachezaji wadogo, wafungue na vyuo vya marefari wafundishwe.
pamoja na makocha na marefari.
Umeona, kiukweli sisi tunaona wachezaji wa Simba wanapambana, kuna ule moyo tunasema da, kweli tunafanya hapa. Sasa kinachofuata ni mambo mazuri, lakini tunalazimishwa kufungwa kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapa, unajua mtoto anapozaliwa hapa Tanzania kwa 100% mmoja anakuwa Simba, mwingine anakuwa Yanga.
Mmoja atakuwa Simba, mwingine atakuwa Yanga, mwingine atakuwa Yanga.
Hawa marefari wanafanya kazi, lakini hawawezi kujitangaza hadharani kwamba yeye yuko upande fulani, lakini matendo yale ya uwanjani yataonyesha kwamba da, siwezi mimi hii timu yangu ikafungwa.
Ligi ya Uingereza anakuambia cha kwanza uoneshe ushabiki. Wewe shabiki wa timu gani?
Ile goli kalikataa ile, sababu zipi kweli za kukataliwa ile goli? Haya, Kibu Denis yule yule akatuliwa kwenye boksi akairudisha nje ile penalti ile foul, lakini kwa uhalisia macho yangu mimi mawili, sijui labda taangalie kwenye TV tena, niliona ile ilikuwa na stili kuwa penalti, umeona, wakaitoa nje ikawa faulo.
Hapa.
Ateba vile vile, umeona. Kwa hiyo kiuhalisia sisi tunaipenda timu yetu, umeona, lakini wanatuvunja moyo marefali. Viongozi wetu mwaka huu mimi tumewasifia sana, wamefanya juhudi kubwa sana kuitengeneza timu, lakini tunarudishwa nyuma sisi. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu matokeo ya leo, mimi nimeyapokea na nimefurahi kiukweli, lakini inaniuma. Tulistahili kushinda kwa sababu zile penati 90% inakuwa ni goli. Goli ile tumenyimwa na goli halali tumefungwa, limekataliwa, umeona. Kwa hiyo kiuhalisia sisi mwenyewe mashabiki wa Simba tunaumia na tunatamani kama alivyosema ndugu yangu hapa, marefali tu watoke nje, wakubali tu kujifunza.
tunaumia.
Umeona, kuna baadhi ya viwango hawafiki, na ndio maana hata kwenye mashindano haya CAF hawaendi, na sio kana kwamba hawapendwi, uwezo wao ni mdogo.
Viko sawa pekee. Alafu mtangazaji
Hii game ni kubwa sana, umeona, inatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kwa makosa kama haya tungestahili kuwa ligi namba 3, tutaendelea kubaki pale pale au tutashuka chini kidogo, kwa sababu ya hatufati zile taratibu za mpira inavyotakiwa kwa makusudi, umeona. Kwa hiyo mimi niseme ni hapo nimemaliza.
hapo, bwana mwandishi.